Utata unazidi kugubika majumba mamilioni ya pesa yanayomilikiwa na Jane Muthoni mtaani Westlands, huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana na mzozo ambao unahusisha mhubiri David Owuor ambaye ametumia majumba hayo kwa muda mrefu bila kulipa kodi. Kando na familia ya Jane Muthoni kuhojiwa, mhubiri Owuor bado hajafika katika kituo cha polisi kuhojiwa vile kuhusiana na suala hili.
Matarajio ya leo yalikuwa kwamba mhubiri David Owuor angefika kituo cha polisi cha Kabete kuhusiana na tuhuma za kutumia majumba ya kifahari ya Jane Muthoni pasi na kulipa kodi ifaavyo.
Jane wanted to get to grow spiritually, and Owuor offered. And Owuor came and stayed in that block, Block B, house number B6, when I was managing this place.
Kwa mujibu wa maafisa wa CID kituo cha Kabete, uchunguzi maalum unaendeshwa kubaini jinsi ambavyo washiriki wa nyadhifa za juu wa kanisa la Repentance and Holiness pamoja na kiongozi wao David Owuor waliishi eneo hili la kifahari kwa miaka pasi na kulipa kodi.
He continued to live in close proximity to Jane. When I came to manage, he was sitting here. He was not paying any rent at flat number B6.
Kwa mujibu wa wakili wa kanisa hilo, nyumba za Jane Muthoni zilitumika tu kwa madhumuni ya maombi miongoni mwa waumini wa kanisa la mhubiri Owuor.
When Muthoni requested that her son be prayed for, and indeed he was prayed for and got healed, then as a Christian, she offered her house for Bible study.
Usemi wa upande wa familia za Jane Muthoni na kanisa la Owuor umetofautiana kwa kiwango kikubwa kwa siku chache zilizopita, pande zote mbili zikisalia thabiti kwa maelezo yao.
There is no interest, like I said, there is no interest that the church has over this property. All the documents that belongs to her have been listed to be given out.
Japo utata unazidi kugubika suala hili, inatarajiwa kuwa muda wowote sasa David Owuor atafika mbele ya maafisa wanaofanya uchunguzi, huku familia ya Jane ikisema kuwa watajitahidi na kuhakikisha kuwa nyumba hizi zimerejeshwa rasmi kwa mmiliki Jane Muthoni na hela ambazo zimetumika kwa minajili kando na kufaidi familia zimerejeshwa. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.